Ebana, hii ni habari mbaya kidogo na ya kusikitisha kwa wale wote mashabiki wa Zuchu, lakini pia watu wote kwa ujumla, kwa sababu hakuna ambaye hamfahamu Zuchu, hata kama ufuatilii mziki. Ni jina ambalo linavuma kweli kweli kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya mwanadada huyu. Sasa kupitia kwenye Twitter yake ameshare na sisi taarifa ambayo si nzuri kweli kweli, ni mbaya kuisikia, especially katika jambo ambalo alikuwa anajiandaa nalo. Of course tumeona siku kama wiki moja iliyopita Zuchu alikuwa kwenye mazoezi kweli kweli, pale nyumbani kwake alikuwa anacheza na dansa wake, lakini pia kuna siku akatueleza kwamba ni mtu ambaye anakuwa na ratiba nyingi sana kwa siku, ila meneja wake amemwambia kwamba ajitahidi ndani ya siku anamaliza kazi zake zote, na akawa anatuambia kwamba ana mazoezi. Hatujajua kwamba ilikuwa ni safari ya kuelekea nchini Nigeria, tulikuwa tunajua labda ni performing ya hapa hapa ndani, lakini kumbe alikuwa anajiandaa kwenye show kubwa kabisa kule nchini Nigeria. Lakini cha kushangaza, hata kabla ya kuanza safari yake, Zuchu anatuambia alipata ajali ama amepata ajali, na hivi ninavyokuambia Zuchu ana hali mbaya kwenye mguu wake, yani goti lake, na vile vile tayari ameshafanyiwa matibabu, of course ameshonwa. Sasa kupitia kwenye Twitter yake siku ya jana amepata kushare na sisi hii habari ambayo nakwambia sasa hivi, si kwamba imetungwa wala nini, japokuwa kuna watu wengine walikuwa wamesema kwamba ni kiki, anatafuta tu attention na mambo mengine kama hayo, lakini in reality kabisa ukienda kwenye Twitter yake unaweza kukuta namna ambavyo ana jeraha kubwa sana ama ni kidonda kikubwa sana. Hatujajua ni ajali ya gari, hatujajua ni ameanguka ama ni vipi, lakini the way alivyochanika kwenye ule mguu wake unaona kabisa ni mtu ambaye yuko kwenye deep pain. Lakini anakuambia kwamba kupata kwake ajali hakumfanyi yeye ashindwe kwenda nchini Nigeria, kwa sababu alipata ajali siku moja kabla ya kwenda Nigeria kwenye hiyo show yake, na ajali alipata Jumamosi, jana ndo alitakiwa kuondoka, na jana hiyo hiyo ndo alituambia kwamba alipata ajali siku iliyopita, kwa maana kwamba ajali alipata Jumamosi na jana Jumapili alitakiwa kuwe pipa, lakini hakuna kilichoshindikana. Amesema kabisa hata kama meneja wake huwa anamshauri mara nyingi sana kuijali afya yake, lakini katika hii show kubwa ambayo tayari pesa zimeshapokelewa, ambayo tayari walishafanya maandalizi, hawezi akaacha, bora hata akafia huko huko stejini. Na ni kweli mapema kabisa nimemwona Zuchu ameweza kushare videos akiwa kwenye ndege kuelekea nchini Nigeria, yeye pamoja na meneja wake, bila shaka na dancers wake. Imekuwaje na haya yote yametokea wapi? Huyu hapa Zuchu kupitia Twitter yake, kuna hii moja aliposti akasema, I am sad today and confused. It is not my habit to share my struggles, but well, here I go. Yani anakuambia kwamba yuko na huzuni, yani yuko na huzuni na kuchanganikiwa, na sio tabia yake kuelezea matatizo yake, ila leo imembidi. Yani kwamba yani yuko na huzuni sana. Hapa sasa alikuwa hajatuambia ni kitu gani ambacho kimempata, ila alituambia yuko na huzuni na vile vile amechanganyikiwa, japo sio tabia yake kushare matatizo yake. Na ni kweli Zuchu ni mtu ambaye si mtu wa kushare matatizo yake kwenye mtandao, lakini kwa hili ameona tu ashare, hana budi. Hakuishia hapo sasa, ndo akaja hapa akatueleza kwamba nimepata ajali ndogo iliyoumiza goti langu jana, siku moja kabla ya safari yangu kwenda kuperform kwenye show ya muhimu kwangu nchini Nigeria. Canceling a show is one of the hardest decisions. Siwezi as an artist, leo ndo nimejua nitakwenda hivyo hivyo. Kwamba ametueleza kwamba amepata ajali, lakini hapa anakuambia kucancel, kuhairisha show ni kitu ambacho ni moja kati ya maamuzi magumu sana ambayo kama msanii hawezi kufanya kabisa, na ndo amejua kabisa umuhimu wake. Anakuambia nitakwenda hivyo hivyo. Hakuishia hapo, kuna hii nyingine alishare akasema kwamba my manager, hii sasa ndo aliambatanisha na ile ukiangalia hivi unapata ukakasi mwenyewe. Ni ngumu sana. Yani ameumia, na unajua hakuna sehemu mbaya sana kuumia na kidonda ambacho kinachukua muda mrefu sana kupona kama kwenye goti. Hata ukipata tu mchubuko wa kawaida lazima tu uhisi dunia yote imekuangukia. Kwa hiyo huyu hapa amepata jeraha kubwa, na hapa si chini ya nyuzi 10 ambazo zinaingia, kwa sababu hii video inaonyesha kabisa kwamba hapa yuko hospitalini anafanyiwa matibabu, na hizi ni nyuzi hapa anataka kushonwa. Ameandika, my manager keep telling me afya ni muhimu, ila najua nitajisikia vibaya zaidi kama kutaka kucancel kwenye show kama hii. Naona bora nikapambania staging, so pray for me, I'm hurt and confused.
Kwa hata kama meneja yake amekuwa akimwambia kwamba afya ni kitu cha muhimu, ila anakwambia atajisikia vibaya zaidi kama atakanseli show hiyo ambayo ni muhimu zaidi nchini Nigeria. Anakuambia ni show kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hataki wa disappoint mashabiki zake kule, tayari walishaandaa kila kitu, japokuwa yeye anajua ameumia, lakini wengine wanaweza wasielewe, unajua. Kwa hiyo anakuambia acha tu akapambane huko huko stejini. Kwa hiyo ameomba maombi yetu, anakuambia ameumia, lakini pia amechanganyikiwa. Na hii video inaonyesha namna ambavyo ameshonwa nyuzi hapo. Lakini kupitia kwenye Snapchat, of course kwenye Snapchat, lakini pia hata kwenye Instagram, Zuchu ameshare na sisi masaa machache yaliyopita siku ya leo, ameshare na sisi video akituonyesha kwamba tayari ameshakuya pipa kuelekea nchini Nigeria. Kumbe ni kweli msisitizo wake ni ule ule kwamba no matter ameumia kiasi gani, lakini bado ataenda kwenye hiyo show. Aliandika, I'm currently in Ethiopia and all I hear is Bongo Flava. Unaona, akaandika Addis Ababa Bole International Airport, kwa maana kwamba muda ule alikuwa tayari ameshafika Ethiopia, na kitu ambacho anakisikia sana ni muziki ya Bongo Flava ndo inapigwa kule nchini Ethiopia. Lakini ukienda pia hata kwenye Snapchat ya Zuchu utakutana na hizo pia. Hata kuna ka video fulani ambako Zuchu alikashare akionyesha namna ambavyo tayari ameshafanyiwa matibabu kama kushonwa nyuzi alafu amewekwa bandage. Ina maana kama kusafiri amesafiri na bandage yake, kwa sababu kidonda kilichowekwa nyuzi kusema kupona kwa jana tu inakuwa ni kitu kigumu, na ni eneo ambalo huwa lina maumivu kama nilivyokuambia, ukizingatia Zuchu kwa uchezaji wake ule, kwa sababu kwa namna yoyote ile mtu ukicheza lazima miguu ihusike, mwili mzima uhusike. Sasa kaumia kwenye goti, mtu anajiuliza atachezaje? Na pale kwenye mazoezi pia ulikuwa unamuona akicheza na wale madansa wake Angel Nyigu na yule mwingine, almost walikuwa watatu tu. Sasa leo hii yeye anakuambia anaenda kuperform hivyo hivyo, na maana hata performing yake haitokuwa ile ambayo tumemzoea, yani hatakuwa Zuchu yule ambaye tumemzoea kujimwaga kweli kweli ama kujiachia kweli kweli stage, ni kutokana na hiki kidonda kikubwa alichokuwa nacho kwenye mguu wake, kwenye goti lake, ambapo kwa kweli anatuambia kwamba ameumia, hawezi kuahirisha ila tu tumuombee. Meneja wake Doris Mzirai naye pia ameweza kushare posti mbalimbali akiwa ina maana naye pia ameongozana na Zuchu kuelekea huko nchini Nigeria. Watu wengi sana wamecomment, unaona huyu anasema, na kupitia page ya Wasafi pia Instagram waliweza kushare hiki kitu. Huyu anasema mtu una show kesho kutwa, kwa nini usitulie ndani? Yani kwamba kulikuwa na ulazima gani wa yeye kutoka eti sasa mtu usitoke, kwani kuna mtu unajua ajali? Just yani ni kitu ambacho mtu haukitarajii, ni unexpected thing, yani ni kitu ambacho huwezi ukitarajia, huwezi ukaota kwamba hapa nikienda nitaumia ama nitafanya nini. Na hajatuambia mwenyewe ni ajali ya nini, ametuambia tu amepata ajali, huenda ameanguka ama huenda sijui ni ajali ya nini. Kwa namna ambavyo ameumia hapa siwezi hata kuguess kwamba ni ajali ya nini, lakini ndo hivyo. Wewe anasema hajaumia goti, wewe acha kiki, uumie goti kwenye ajali uende ukachechemee kwenye stage, acha masiara wewe. Kwa hiyo huyu mwingine anasema ungekufa tu. Can you imagine binadamu tulivyokuwa na roho ngumu kiasi hiki? Wewe alimwambia ungekufa tu. Wewe anasema unatutangazia ili iweje? Ungekufa tu, hatuna shida na wewe, kwani una faida gani kwetu jamani? Haya, huyu anasema ushakufundisha kiki Zuchu maskini. Hawa itakuwa hawajaona hii post kupitia kwenye Snapchat, I mean kwenye Twitter yake Zuchu. Sisi ambao tumeona, ngoja tuendelee kumwombea safari yake afike salama, lakini pia hata hii performance yake anayokuambia ni ya muhimu, basi vile vile aweze kuikamilisha salama, maana mara nyingi sana mambo haya yanatokea and you know adui yuko kazini. Yes. Kwa mtu kama Zuchu mambo kama haya, though hajawahi kushare na sisi kwamba ameshawahi kupata ajali tangu aanze safari yake ya mziki na kadhalika, though kuumwa tunaamini kwamba huwa anapata maradhi madogo madogo, lakini haya ya ajali mara nyingi sana mtu akipata ajali afu akiwa anaelekea katika kazi hiyo inakuwa ni kitu kingine ambacho kinatafsiriwa kivingine kabisa. Though tuamini katika hayo, hiki ni kitu ambacho huwa kitarajiwi, lakini tuendelee kumwombea kwa sababu kwa ameenda kwenye show ambayo ni ya muhimu sana kiasi cha kwamba mbali na kwamba ameumia kiasi hiko na kushonwa kabisa na yuko na bandage na unajua kazi zake si kuimba tu hivi bali na kucheza kweli kweli, lakini hajaweza kucancel na kuambia let me go nikapambane hivyo hivyo stejini. Can you see this spirit? Huyo ni Zuchu. Mtazamo wako ni upi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.